Well, hakuna kitu kizuri kama kuwa na urafiki na mama yako, unaona, ama kuwa na urafiki na baba yako. Mara nyingi sana watu wanasema mtoto wa kike huwa ni rafiki wa baba, alafu mtoto wa kiume huwa ni rafiki wa mama. Lakini katika mazingira ya kawaida tu, mtoto wa kike hawezi akawa na urafiki deeply na baba kiasi cha kwamba akaweza kushare na baba yake kila kitu, hasa kwenye mambo yake ya usichana na mambo mengine kama hayo. Au vile vile nafikia hatua mtoto wa kiume anakuwa mkubwa, hawezi akawa na urafiki wa mama yake na mama yake kiasi hiko mpaka kushare na mambo yake mengine. Kwa hiyo hapa inabidi vice versa ifanyike kwamba baba, I mean mama, I mean mtoto wa kike ukishakuwa katika umri fulani hivi, basi unatakiwa uhamishe mapenzi kwa mama ama urafiki kwa mama, uweze kumshirikisha kila kitu ambacho kinakuwa kinakusibu kwa namna moja ama nyingine. Huwa ni msaada mkubwa sana kwa wale ambao wameweka urafiki na wazazi wao, na ndicho kilichotokea kwa Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Maisha yao ni ya kirafiki sana. Kwa mtu ambaye hauwafahamu unaweza kuhisi ni mtu na mdogo wake, si mtu na mtoto wake, namna ambavyo anaishi. Na ndio maana watu wengi sana wamepata kumnyooshea kidole Kajala kwamba yani yeye pia amehusika, kwa sababu aliweka urafiki sana na mtoto wake kiasi cha kwamba ameweka yale mazoea na mtoto kuiga kila kitu kutoka kwa mama yake bila kuweka ule uzito kwamba huyu ni mama, niweze kumrespect, niweze kuogopa kufanya hiki kitu kwa sababu yeye ni mama. Lakini amekuwa kila kitu wanakifanya pamoja. Hata kwa habari ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, unafahamu namna ilivyokuwa. Paula alikuwa nao kila sehemu. Harmonize akienda sehemu na Kajala, Paula naye yupo. Safari zote Paula alikuwa anahudhuria. Mpaka tu akasema hivi, huyu mtoto hata kama ndio umemwekea urafiki, inakuwaje hata katika mambo yenu ya mahusiano na mtoto naye anakuwa anayangalia. Na hata sasa kwenye mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula, unamwona mama alivyokuwa na wao bega kwa bega. Kitu ambacho nahitaji kukisema ni kwamba Paula ama mapenzi yaliyopo kwa Paula na mama yake, ama mapenzi yaliyokuwa kwa mama yake Kajala, I mean Kajala na mtoto wake ni bondi ambayo mpaka mwenyewe Paula anakwambia mama, wewe endelea tu kuishi, kwamba ukifa mimi sijui nitakuwa na maisha gani. Ameyafanya hayo katika conversation zao ama katika chatting zao. Paula anadhihirisha kumisi sana mama yake, na mama yake sasa hivi yuko zake kule Dodoma, jambo ambalo watu walikuwa hawalifahamu. Mara tu baada ya hizi posti kuvuja ama mara tu baada ya mwenyewe Kajala kuposti, watu walikuwa wanajiuliza, ina maana Paula anasema kwamba amemisi mama yake, je, Paula yuko wapi? Ndio tayari anaishi na Kajala, I mean, na ndio tayari anaishi na Rayvanny kama vile ambavyo tulifahamishwa kwenye ile voice note ambayo ilikuwa na trendi sana ikimhusisha watu wakisema kwamba ile sauti ilikuwa ni ya Faima, alikuwa anamwagiza mtu aende akafanya uchunguzi kwenye apartment ambayo anaishi Paula pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo watu wakapelekea mawazo yao huko kwamba yani Paula anasema amemisi mama yake, wakati tunajua sisi Paula muda mwingi sana anakuwa na mama yake. Je, amekuwaje amemisi au ndo tayari ameshachukuliwa mazima na Rayvanny? Kumbe bana, Kajala yuko zake Dodoma, na hata jana pia kulikuwa na event iliyofanyika kule Dodoma. Pia kuna mengi sana ameyazungumza na mengine ambayo aliyapotezea, alisema no comment kuhusiana na mahusiano yake na Rayvanny. Kabla sijazungumza hayo, ngoja tu nikujuze kuhusiana na hii screenshot ya chatting zao. Mama amemsave mtoto roho, yani ni roho yake. Kwa unaona namna ambavyo anaishi mama na mtoto ni kama mtu na roho yake. Na hapa kuna chatting Kajala aliziposti yeye kupitia Insta story yake. Aliziposti Kajala kupitia Insta story yake namna ambavyo alivyokuwa anachati na mtoto wake. Hapa sijui ilikuwaje, lakini inaanza kuonekana chatting ya Kajala alikuwa anamjibu mtoto wake pale, andika Dodoma, unaona. Then Paula akamwambia mama yake, maisha yangu yatakuwa magumu sana ukifa, stay forever please. Alafu Kajala akamuuliza mwanae, kwa nini unasema hivyo Pau? Unaona, na hapa pia alivyomwambia stay forever please, alivyomwambia mama yake aishi milele kwa sababu maisha yake yatakuwa magumu sana akifa. Kajala akamjibu mwanae akamwambia I will my baby, yani kwamba ata hivyo, yani vile ambavyo anaishi mtoto wake naye anatamani iwe hivyo hivyo. Jamani, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, unajua, ila jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Ni sawa sisi tunasema hivi, lakini vile vile tumuombe Mungu tu. Mungu ndo anagawa uhai na mambo yote kama hayo. Lakini hapa sasa Kajala alivyomuuliza mtoto wake kwamba ni kwa nini unasema hivyo, kwamba ni kwa nini unasema maisha yatakuwa magumu wewe ukifa, Paula akajibu akasema basi tu, yani ameona tu ni yani amemwambia tu basi tu, afu akaweka viemoji vya kulia. Kwa unaona the way anavyo feel, yani kwamba hili ni mama tu yuko mbali hapa siku mbili tatu tu kwa ajili ya shughuli za kikazi labda, lakini amemisi. Sijajua sasa kama ni Paula ameachwa huku Dar alafu mama yupo kule, au tayari Paula ameshasafiri kwamba ameenda kusoma ama ni vipi, hatujui. Lakini chatting zingine hapa zinaendelea.
Kajala alikuwa anajaribu kumuuliza mama ya, alikuwa anajaribu kumuuliza Paula kwamba kwani wewe uko wapi? Kafanyaje? Kuna maneno, kuna chati nyingine hapa zinadhihirisha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilifutwa. Yaani vilifutwa, watu wakahisi labda hapa alikuwa anamshtaki nani, Rayvanny, kwamba kwani wewe uko wapi, kafanyaje, alikuwa anauliza. Lakini hapa Paula akajibu akasema basi tu, afa akaweka na vimoji kama cha kudharau, akasema nimemiss mama yangu, akasema miss you more. Paula akamjibu, I mean Kajala akamjibu mama yake sasa, I mean mwanae, akasema missing more, alafu akamuuliza kwamba unafanya nini na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye hiyo chatting yeye Paula alichokifanya aliandika the bond we have mimi, the bond we have mimi na this little girl hamwezi elewa. Alafu akamtagi pale Paula mtoto wake, alafu akamwambia nakupenda. Na anamaanisha kwamba bondi iliyokuwepo kwake yeye pamoja na mtoto wake kipenzi, msichana wake wa pekee ambaye ni Paula, anasema hatuwezi kuelewa, yani hamwezi kuelewa, ila anampenda sana kiasi cha kwamba akiondoka tu dakika mbili basi anamisi. Wengi sana walifikiria na kujiuliza kwamba Paula yuko wapi na mama yuko wapi, mbona Paula anasema mmemisi hivi afu design fulani hivi kama amekaa muda mrefu hajamuona. Sasa kama mama unamisi mtoto kiasi kwamba Paula unamisi mama yako kiasi kwa ndani ya siku mbili, sasa siku ukija kuolewa inakuwaje? Kwa mfano mtakuwa mnaishi humo ndani na mama, wewe mume wako na mama, ama ni vipi? Unajua kuna maisha mengine mnatakiwa mya practice ili mget experience kabla mjafikia huko kwa pengine. Paula anasema kabisa, anadhihirisha kabisa kwamba hawezi kuishi umbali, yani hawezi akaishi mbali mbali na mama yake. Ni watu ambao wamezoeana sana sana. Sasa siku ikija kuolewa sijui itakuwaje. Anyway, kwenye hiyo event ambayo ilifanyika siku ya jana Dodoma, ambayo Kajala ndiye alimpeleka kule Dodoma, nimeona mahojiano yake alijaribu kufanyiwa na akaulizwa kwa habari ya mtoto wake Paula maswali mengi sana, hata kwa habari ya mahusiano na Rayvanny alisema tu no comment, no comment, no comment. Na ni mara nyingi sana Paula huwa, I mean, na ni mara nyingi sana Kajala huwa anakwepa sana maswali yanayomhusu yeye, I mean yanayomhusu mtoto wake pamoja na Rayvanny. Sijajua ni kwa nini, lakini beta kunyamaza kuliko kuzungumza pia. Lakini kuna kitu kingine ambacho aliulizwa kuhusiana na mtoto wake, maisha anayoyapitia na mambo mengine kama hayo, lakini alizungumza kwa habari ya kwamba Paula ni bado ni mtoto, ana ndoto zake za kwenda kusoma. Mnavyomwangalia tu na yani mnamtazama hivi mnamchukulia kama ni mjinga hivi, lakini ana akili zake, ana ndoto zake. Kwa sababu Paula sio msanii, sio muigizaji, si mwanamuziki, mmemfahamu kupitia sisi. Kwa hiyo naye pia ana vitu vyake ambavyo vipo akilini mwake. Kwa hiyo anasema Kajala, yani Paula haya yote ambayo anayapitia kwa sasa hivi, yani ni tuseme ni maisha ambayo kila mtu aliyapitia. Kajala anakuambia kwamba kwenye umri wa miaka 19 kama wa Paula, yeye Kajala alikuwa ni mjamzito, tena tayari ameshajifungua yule Paula. Kwa hiyo anaona kabisa ni vitu vya kawaida kwa sababu kila mmoja anakuwa anavipitia. Age ambayo yuko nayo Paula na vitu ambavyo anavifanya, kila mmoja anavipitia. Kwa hiyo hapa anajaribu kutuambia nini Kajala? Kwamba yani msimseme sana, ama huenda kuna ukweli kati ya haya yote ambayo yanaendelea, ila ndo hivyo yeye alishasema kabisa kwamba anaijali furaha ya mtoto wake. Kwa hiyo furaha ya mtoto wake ni Rayvanny, furaha ya mtoto wake yeye ni kufanya photoshoot. Kwa hiyo anamwachia afanye kila kitu ambacho kinampa yeye joy, happy na mambo mengine kama hayo, kwa sababu anaamini kabisa hiki ni kipindi ambacho watu wengi sana wanapitia, na anasema kabisa mtoto wangu mimi bado ni mdogo. Kajala, I mean Paula bado ni mdogo, ana ndoto zake, ana mambo yake mengi sana ya kufanya hata kwa habari ya kusoma. Lakini pia nikikuhamisha kutoka hapo, kuna posti fulani nimeiona, aliposti nani sijui. Paula, kuna video fulani hivi inamuonyesha Paula kama yuko chuo ana practice, anasomea udaktari. Yani ana practice namna ya kumfanyia mtu sijui ni operation sijui vipi, watu wakasema jamani, kwani Paula ina maana ameanza lini kusoma au anasoma alafu sisi hatujui? Lakini mbona mama yake alisema kwamba Paula anaenda kusoma nje chuo? Na vyuo tunafahamu kabisa ni mwezi wa 11 huko mwezi wa ngapi, ndio kitu ambacho tunakisubiri kwa sababu 5 na 6 imeshindikana, ataenda kusoma chuo. Lakini hii video inavyoonekana ni maisha ya bongo, ni bongo bongo kwa sababu hata Kiswahili pia wanaongea Kiswahili hapo. Kwa hiyo you can see kwamba huenda kuna short course ambayo anaichukulia huku kwanza bongo, alafu akienda zake nje kule labda ataendelea kusoma. Kutokana na hiyo video ambayo inaonekana kwamba yani ni kuna kitu ambacho anakifanya, ni kama manesnesi ama madaktari wanajaribu kumfanyia mtu upasuaji, alafu kuna mtu akamuita Paula. Kwa hiyo unamwona kabisa ni Paula wala sio feki, ni yeye mwenyewe OG. Anyway, ngoja nikuache hapo na kwa vitu ambavyo nimevizungumza hivyo vichache, uta drop comment yako kuniambia kwamba wewe unafikiria nini juu ya upenzi ambao uliopo kati ya mama kwenda kwa mtoto. Je, ni vizuri kuishi na mtoto kwa urafiki kiasi hiki mpaka ashindwe kufeel shy Kuwa na wewe ama yani ashindwe sijui niseme nini. Unajua mara muda mwingine bana, unapozidisha urafiki na mtu, kuna ile hali ya mazoea ikizidi, hata respect pia inapungua, unajua. Lakini sometimes inakuwa ni vizuri kwa sababu unampa uhuru mtoto wako wa kukushirikisha kila kitu, japokuwa ndo vile ikizidi sasa inakuwa ni mbaya. Na ndo maana watu wengi sana wanampa lawama Kajala kwa maana kwamba ni sawa, haukatazwa kuwa na urafiki na mtoto wako, lakini it is too much. Ukasahau kwamba huyo ni mtoto, ulikuwa unajua kabisa huyo, yani umesahau, umemtoa kwenye nafasi ya utoto, ulimpeleka kwenye nafasi ya best friend ama ushoga. Ina maana hadi mambo ya wewe na mahusiano yako alikuwa anayafahamu, kwa naye anakuwa anapita kule kule. Did you see? Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Hawa kushare hivyo? Paula anamwambia mama yake yani akifa maisha yake yatakuwa magumu, tukawa anamwombea azidi kuishi. Mama yake anamuuliza why, anasema basi tu. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.